Miongoni mwa interview kubwa ambazo Zari the Boss Lady amewahi kuzifanya ni hii ya mwaka huu ambayo amefanya na AyoTV na kufunguka masuala mbalimbali, hasa hasa mgogoro wa yeye na mume wake. So Zari ameendelea kutoa povu na kuambia Watanzania kwamba ni watu ambao wanapenda sana udaku na amemvuruga vibaya vibaya mume wake ambaye ni Shakib aliyekimbilia kule nchini Uganda kwa ajili ya mapumziko ya mgogoro wao. Zari huyu hapa, hii ni NTV.
Nataka tu kama siongei na Baba T, siongei na Tanasha, siongei na mtu, sijui kama I don't know how us East Africans see things. Lakini kwa upande wangu, they are in Tanzania, NJ is in Tanzania, Tanasha is there. Kwa nini nisiongei na Tanasha because she's there with my kids? Why?
Yeah.
Ndio nikamwalika because from that trip to Tanzania when the kids came, we became friends. Tunaongea, nikamwalika. She's like, "No, Zari, I'll come. I'll come."
Okay, very nice. Very nice. Hiyo nzuri. So kwa kumalizia malizia, kilichotokea umesema huhusiki na Diamond pamoja na Zuchu kuachana kwa sababu ilikuwa ni video promo. Kuna ile tamthilia mna shoot, kuna series ambayo imeonekana kama bado mna shoot na imeonekana Diamond kamweka Zuchu humo na wewe umemweka mume wako. Hiyo kuiongelea imekaja kwa sababu wengine wanaweza kuhisi labda ni promo kwa ajili ya hiyo tamthilia ama ni drama mnazifanya tu kwa ajili ya kuipush hiyo tamthilia.
Amna, ile series zenye tunafanya ni ile ya Young Famous and African. Kuna mimi, kuna Baba T na Shakib pia nimemleta yupo, lakini Zuchu sijamwona pale anashoot, sijamwona. So it's not at hiyo promo imetokea ni ya series. No.
Yep.
Yeah.
Na Shakib ameondoka lakini hajaandika talaka wala kusema mmeachana. Mmejipa tu nafasi kwamba huyu apumzike na upumzike kidogo.
Yeah, like I said, mimi na yeye tumekuwa na matatizo yetu since last year, na ndio uliona nilivuta zile picha. So this one came, hii mambo ya promotion imekuja kama kuna some other things that are happening between me and him, ikaongeza, but I sio, it's not the issue kwa nini like things really went that way. Imeongezeka tu on already what's existing.
Okay. Una toka Diamond amepata hayo matatizo na Zuchu alikucheki labda au Watanzania wanavyokuandama ya kwamba umevunja ile penzi, ulimcheki Diamond ama Zuchu kumwambia atulie, waangalie namna ya kusolve?
Yeah.
Kuna namna yote umewashauri kwa sababu
Nilimtumia message Zuchu nikamwambia, "Look, that was a video promotion, don't let people make you feel otherwise." Na kizuri Zuchu, you were there, ulikuwepo, yani hiyo clip imechukua sijui hata one minute kuishoot. Zuchu was like, "No, I know, it's fine, Mama T, you know, tunaelewana and all of that." I spoke to her and she was fine. Baba T pia akanicheck. Actually hajanicheck, mi ndio nimemcheck. Nikamwambia, "Naona Zuchu ametoa huko statement, is everything okay?" Akaniambia, "Ah, mwenzangu, si unajua she's not okay, but I'll sort it out." Akaniambia, "Mama T, usijali, I'll speak to her." I spoke to both people.
Okay.
Na wao Zuchu didn't show me kuna anything, but Diamond kabisa ameniambia, "No, but I'll speak to her."
Nice. Anything you have, Mama T, kwa kumalizia kushare kuambia Watanzania?
Ah, what can I say? Mi naona tu Tanzania moves with udaku, wanapenda umbea, which is nice, but sometimes musilazimishe vitu when you don't know the full story. Na don't make things kukua so big when you don't even know what it is. Hapo hapo kabisa kwenye summary ilikuwa video shoot, simng'ang'anii Diamond, sitaki kurudiana na Diamond. Tangu niwachane na Diamond, wallahi billahi sijawahi kurudia nyuma, not even for a kiss, not even, yani nakoma tu hapo kwenye hug nini, that's it. Sijawahi na nasema tena siwezi kurudiana na Diamond. Unajua kwa nini? It's like reading a book ama na movie. Unajua hiyo movie inaishaje, but you still watching it. What's the point? Siwezi kurudia kusoma kitabu na nishasoma na najua how it ends. Siwezi kurudiana na Diamond.
Kumalizia, labda kumshauri Zuchu ili aweze kudumu na Diamond kwa muda mrefu, ungemshauri nini?
I think Zuchu anamjua Diamond ni nani. Zuchu ameingia maisha ya Diamond kana ama anamjua ni nani, anajua tabia zake na hivyo vitu. Na so many times tunasemaga, "Oh, I'll change this man." Men don't change because of a woman. Men change because they want to change. Sasa Zuchu kama amekubali kumpenda Diamond, ampende hivyo hivyo. At the end of the day Diamond ataona tu tabia zake akasema, "Lakini huyu mtu mbona yupo namfanyia vibaya?" He will eventually settle. He will eventually sit. Because Diamond, Na kweli kabisa haiwezi kuwa eti it came out because of my video. Diamond kila siku anashikana na wanawake huko kwenye video shoot zake za nyimbo zake. Mbona sijawahi kuona Zuchu anasema 1 2 3? So she knows he's an artist. She knows.